Mjini huku ni sehemu yangu ya kupita, lakini makazi yangu makubwa ni Mbeya.
Napita tu. Ya, ushaloea tena.
Yaani kila kitu ni Mbeya. Kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa Mbeya Tukuyu. Kwa hiyo sina chembe chembe yoyote ya huku pwani huku.
Da, umetukataa.
Kwa hiyo hapana, nawakataa kabisa.
Aseme kweli
Hilo nakataa, tunaona ndo maana shemeji yangu kabisa kumbe. Huyu tulikuwa mtaani wote.
Okay.
Huyu tuna siri kubwa sana naye, lakini
kwa huyu Manzese wa.
Nimeshangaa na nikataa.
Naamini kuna watu wanatuona lakini hawaelewi nini tunaongea.
Ndio.
Najua huku kwetu sisi Wabara kuna wengine Kiswahili hawakijui kabisa. Wanaona lakini hawasikii au hawaelewi nini wale wanaongea. Kwa hiyo nataka Bwana Benja kama yeye kweli ni Mnyakyusa aongee Kinyakyusa hapa sasa hivi, awaite
Awaambie kama kweli. Bana, hebu wakaribishe kwa vile vile ulivyowakaribisha, lakini kwa nyumbani.
Ili tuwe na coverage kubwa kidogo.
Aise, wala hakuna shida kwa sababu ni lugha yangu, ni lugha mama kwangu.
Naam.
Tukuti mwesa mwabapalamani mlipo kukaja huko mkufuma kukera Ntukuyu, Kuchunya, Sumbawanga, mwise mtotule pakene pa tarehe 15. Lilipo itamasha inunu fijo ili amukuhoboka ankuwaona abachezaji benu abanunu abavuisa bwila mwisibila nkubabonamo bukukina mu ligi kuu po bikwisa nkuto support nusu kumyetu nkutubonesya akandu akanunu aka banani aka batendekise babo ko tukubasoma fijo tukwilamba malundi genu. Karibuni sana.
Ndaga fijo, ndaga fijo, ndaga fijo. Tunakwenda kwenye mapumziko mafupi alafu tutarejea.